Pendwa, lina heri jina la Yesu. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Ndio jina pekee tulilopewa ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Amina, haleluya. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Nina furaha tena kwa ajili ya muda huu ambao Mungu ametujalia. Na ndani yangu nina tumaini kubwa kwake Bwana Yesu kwa sababu amesema mwenyewe kwenye neno lake ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye amemkimbilia ambaye ataaibika. Kwa hiyo wewe mpendwa ambaye umemkimbilia Bwana Yesu, wewe mpendwa ambaye katika muda huu umeamua ya kwamba utakaa miguuni pa Yesu ukapate kwenda kupata majibu ya maombi yako, ukapate kwenda kupata majibu ya maswali yako, ukapate kwenda kupata njia ya maisha yako, ukapate kwenda kupata chochote kile unachokiangalia ama ambacho unakitafuta kwenye maisha. Njia ulioitafuta ya kumfuatia Bwana Yesu ni njia sahihi kabisa. Ni njia ambayo hautajutia kamwe. Ijapokuwa utakutana na vikwazo vingi, ijapokuwa utakutana na vipingamizi vingi ili vikufanya utoke katika njia hiyo, lakini mimi ninakwambia hakika katika jina la Yesu ni njia sahihi na utakula matunda ya wokovu wako bila shaka katika jina la Yesu. Basi siku ya leo mimi nipende tu kusema maneno machache. Awali ya yote ninapenda kumshukuru Mungu, ninapenda kusema kwa Bwana asante kwa sababu Mungu amekuwa ni mwema, amekuwa ni mwaminifu kwangu na kwako, katika taifa lako, amina, katika njia zako, kwa familia yako. Amekuwa ni mwema na mwaminifu, amekutunza mpaka leo. Kwa hiyo ni kwa neema yake Mungu na ni kwa baraka zake Mungu ndio maana tuko wazima, ndio maana tuko hai, ndio maana tuko na afya, ndio maana tuko na nguvu, ndio maana tuko na tumaini, ndio maana bado hatujaukana wokovu pamoja na yote ambayo tunapita nayo, lakini hatujaukana wokovu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, hatuachi wala hatupunguki hata kwa wakati mmoja. Amina. Basi mpendwa, leo mimi ninaendelea kukutia moyo wewe ambaye umechagua wokovu, wewe ambaye umechagua kuacha yote ya dunia hii na kumfuata Yesu, wewe ambaye umeamua kwamba umechagua kwamba wewe utabaki ili ubarikiwe ndani ya Yesu. Hautamkana Yesu kwa sababu ya mali, hautatoka uende ukajiunge katika makundi ya kuabudu shetani kwa sababu kuna mambo unayatafuta, bali katika yote utakayopita naye hautamkana Yesu. Utaendelea kulishika jina la Yesu, utaendelea kuishika imani, utaendelea kuichuchumilia imani, hautakata tamaa katika yote. Nimekuja kukwambia songa mbele katika jina la Yesu. Mpendwa, katika kipindi hiki au katika kipindi chochote unachopita ambacho pana kelele nyingi sana za kukufanya uache njia ya kumfuata Bwana Yesu ulioichagua, pamoja na kelele hizo zote, mimi ninakuambia simama imara katika Bwana. Usikate tamaa, usitetereke, usirudi nyuma kwa namna yoyote. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Yeye Mungu akisema neno juu yako, ujue yeye atatimiza. Yeye ni Mungu, hashindwi wala hajawahi kushindwa na neno lolote katika haya maisha. Hajawahi kushindwa kwa neno lolote. Amina. Jua kwamba tunamwongelea Mungu, yeye ambaye ni muumbaji wa dunia na vyote viijazavyo, ulimwengu wote na vyote viijazavyo, dunia yote na kila kitu, dhahabu unazozijua wewe ambazo wanadamu tunazitafuta kwa hali ngumu kweli kweli ili kuweza kuipata ile dhahabu, vyote yeye Mungu ameviumba, Pamoja na wewe mwenyewe Mungu amekuumba. Tangu enzi na enzi Mungu amejionyesha kuwa kwa mwanadamu kuwa yeye ndiye hajawahi kushindwa na neno lolote. Tambua ya kwamba kwenye maisha kuna majira na nyakati. Inakupasa tu utambue unapita kwenye kipindi gani na umuombe Mungu akupe nguvu na neema ya kuvuka katika kipindi hicho unachopita nacho. Na hakuna chochote kile ambacho kwamba kitadumu milele katika maisha. Kila kitu kinapita. Hata hii dunia tunayoiona inapita. Kuna kipindi, kuna miaka vilipita vizazi na hata vizazi mpaka kufika katika kizazi ambacho wewe upo. Kwa hiyo hata na wewe pia utapita, kitakuja na kizazi kingine, Vizazi vitaendelea mbele na hata mbele, sawa sawa na mapenzi ya Mungu mpaka pale ambapo Mungu atakapoamua kuja kulichukua kanisa lake sawa sawa na mapenzi yake. Lakini kama tukiwa tuko hai, ujue kwamba kila kitu kinapita. Sasa kwa nini wewe ukae katika hali ya kukatishwa tamaa? Kwa nini wewe ukae katika hali ya kujidharau na kuona ya kwamba labda hapo ambapo umefika, labda ubadilishe njia, labda uenende, labda uende kwa sangoma, labda uende ukaloge, labda uende ukafanyeje, sijui ukatafute miungu mingine. Mimi ninakwambia ng'ang'ana kwa Bwana Yesu, usitoke hapo. Amina. Usitoke hapo wala usirudishwe nyuma na kitu chochote wala na hali yoyote. Amina. Mimi sijui unapita katika nyakati gani kwenye maisha sasa, lakini nimekuja kukutangazia ya kuwa Yesu yupo na anakuona na anaponya na anahuisha na anainua na anarudisha kilichoibiwa kwa lolote unalopita nalo. Mungu atakwenda kukutana na wewe. Mungu anakwenda kukuvusha. Usipange kurudi nyuma hata kama una sababu milioni za kukurudisha nyuma. Baki na sababu moja tu ya kwamba Mungu amesema kwamba atanivusha hapa. Usitoke hapo kwa namna yoyote ile. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msinyamaze mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara. Wewe muombaji, katika nafasi yako ya uombaji usiache. Wewe mtoaji, wewe unayefariji, wewe unayekwenda kutenda matendo ya kuwafariji watu, chochote kile, huduma yoyote ambayo Mungu amekuita nayo, ambayo unaifanya kwa moyo na kwa msukumo wa ndani, ukijua ya kwamba ni Roho Mtakatifu anayesema nawe, usiache kufanya kazi ya Bwana katika mazingira yanayofaa, katika mazingira yasiyofaa, katika njia zote, usiache kulitenda kusudi la Bwana katika maisha yako, kwa sababu hapo ndipo utakapoziona baraka zako, hapo ndipo utakapoona kwenda mbele, na hapo ndipo utakapokuwa unavuka, na kila mmoja atakushangaa akasema ya kwamba mimi imekuwaje mtu huyu amefika hapo alipofika, imekuwaje mtu huyu pamoja na vikwazo, pamoja na makwazo yote ambayo yamemjia katika maisha yake, lakini Mungu ameweza kumvusha hapo alipofika. Ni kwa sababu amekuwa na moyo mkuu wa kutokukata tamaa. Hata kama unasikia kukata tamaa, hata kama unasikia kushindwa, usikate tamaa. Amina. Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu ni wa majira na nyakati. Kwa hiyo hata katika hilo unalopita nalo, utavuka upande wa pili, utashinda. Usikate tamaa wala usipange kurudi nyuma kwa namna yoyote. Mimi nimekuja kukutia moyo, mimi nimekuja kukuinua. Endelea kusikiliza, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, usichoke, jipende mpendwa, fanya kazi kwa bidii. Majukumu ambayo upo nayo kwa wakati huo yafanye kwa bidii, ukimwangalia Yesu ambaye ndio mwanzilishaji na ndiye atakayekamilisha imani yako katika yote unayopita nayo. Amina. Usiangalie wanadamu wanakuangalia kwa namna gani. Jicho la mwanadamu sio kama vile ambavyo Mungu anatuangalia sisi wanadamu. Mungu anatuangalia kwa namna ya kipekee sana. Mungu anatuwazia yaliyo mema wakati wote. Mungu kila wakati anajishughulisha sana na mambo yetu, akitaka kutusaidia, akitaka kutuvusha. Lakini sisi wanadamu ndio tumekuwa tukiikana ama tukienda pembeni, tukiacha imani na kwenda katika njia zetu sisi wenyewe. Lakini tukiamua kweli kusimama kwake Mungu, tukiamua kuongozwa na Mungu, usijiongoze kwa akili yako mpendwa. Acha Roho Mtakatifu aingie katika maisha yako, ayaguse maisha yako, akutengeneze sawa na vile atakavyo. Hakuna neno linalomshinda Mungu. Amina. Mungu ana haja zaidi na roho yako kuliko kitu kingine chochote. Mungu ana haja zaidi ya kufanya jina lake likatukuzwa katika hii dunia kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu yeye ni Mungu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kutukuzwa. Acha Mungu akutumie wewe kama chombo chake ili jina lake likapate kwenda kutukuzwa. Kwa hiyo nikwambie, usikate tamaa, usirudishwe nyuma, simama imara, muangalie Bwana Yesu. Wanadamu wanaweza wakakuacha. Usimchukie mwanadamu anayekuacha hata kwa wakati mmoja. Usimchukie mwanadamu yoyote yule katika kipindi chochote ambao umeona kwamba amekuacha au amekukataa kwa namna yoyote ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Inawezekana haikuwa mpango wa Mungu wewe kuendelea kuwa na mtu huyo. Inawezekana haikuwa mpango wa Mungu wewe kuendelea kutembea pamoja na mtu huyo. Kwa hiyo usiangalie wale wanaokuacha, muangalie Mungu ambaye ndio ameyabeba maisha yako. Muangalie Bwana Yesu ambaye yeye ndio ameianzisha imani yako. Yeye ndio amekufia pale msalabani. Muangalie Litende lile lililo la kusudi lake. Kaa katika tumaini, usitafute kutumia akili zako mwenyewe, bali jiachilie kwa Bwana Yesu. Mwache Mungu aingie katika maisha yako, akafanye jambo katika maisha yako sawasawa na vile atakavyo, sio sawasawa na vile wanadamu tunavyotaka. Amina. Muda mwingine mwanadamu anaweza akawa na mapenzi mazuri mema kabisa, lakini lisiwe kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo acha kusudi la Mungu lipenye katika maisha yako, katika yote unayopita nayo. Usipange kukata tamaa, usipange kurudi nyuma. Yawezekana ndoa imevunjika wakati unasikiliza audio hii. Yawezekana basi yamkini kazi imeharibika. Yawezekana umefiwa na mtoto. Yawezekana unatafuta mtoto hujapata. Yawezekana umekataliwa na familia na ndugu na jamaa na marafiki. Inawezekana unaona mikosi inafululizana katika maisha yako. Mimi ninakwambia neno moja tu. Kaa chini, tulia. Kaa chini, tulia. Moyo wako utoke katika kuangalia matatizo. Moyo wako uhamishe. Uhamishe kwa kutaka kabisa kwamba moyo wangu unataka kukuangalia wewe Yesu. Nimesikia kwamba Mungu wewe unaokoa, Mungu unaponya, na mimi leo ninataka uniponye, ninaomba uniponye katika shida yangu. Lakini usisahau pia kuomba rehema na toba. Amina. Usisahau kumwomba Mungu akusamee chochote ambacho anakiona kwako, ambacho kwake yeye ni machukizo. Mungu akusamee. Mungu aingilie kati katika situation yako, na wewe utaenda kumuona Mungu katika viwango vya juu sana. Hebu twende tukafungue neno la Mungu katika kile kitabu cha Yoshua. Tufungue kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 21. Amina. Tufungue kitabu cha Yoshua sura ya 21. Tusome mstari wake wa 45. Neno la Mungu linasema, nitasoma katika jina la Yesu. Amina. Neno la Mungu linasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo yote. Hapa tunaambiwa kwamba kuna maneno mawili yalidondoka, ama Mungu alitimiza kwa unusu au kwa uchache. Tunaambiwa halikuanguka hata neno moja. Yote aliyalitimia aliyoyanena Mungu. Kwa hiyo kila neno ambalo Mungu amelinena juu ya maisha yako, uwe na uhakika mpendwa, litatimia. Lakini tunaona wana wa Israeli, sio kwamba ile safari yao ilikuwa ni nyepesi, ama ilikuwa ni shangwe, ama ilikuwa ni raha, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni kupigana vita. Kuna muda wanamuudhi Mungu, muda Mungu anawazungusha mahali hapo hapo, Mungu anawazungusha jangwani. Haikuwa rahisi, lakini Mungu anasema halikupunguka hata neno moja, yote yalitimia. Kwa hiyo hata wewe mpendwa, usichukulie kwamba Mungu akinena jambo juu ya maisha yako kwamba basi utaenda utalala usingizi alafu hayo mambo yatakwenda kutimia tu yenyewe. Mungu anatimiza, lakini kumbuka kwamba pale ambapo Mungu amenena, adui atapingana na hilo neno ili kwamba Mungu asipate kwenda kutukuzwa. Kumbuka kwamba tunadili na yule ambaye anaitwa Mungu wa dunia hii, ambaye ni Shetani, ambaye yeye wakati wake ni mchache, ambaye yeye anafanya juu chini ili watu watoke kumwabudu Mungu waanze kumwabudu yeye. Amina. Lakini Mungu yeye anatimiza neno lake. Kwa hiyo usikate tamaa wala usichoke. Amina. Utakatishwa tamaa, utakutana na vipingamizi, lakini hivyo vipingamizi visikukatishe tamaa. Kipingamizi chochote unachokiona kwenye maisha yako, kichukue, kiweke chini ya nyayo za miguu yako. Sema ya kwamba hii ni ngazi yangu ya kuvuka hatua inayofuata. Songa mbele. Amina. Songa mbele. Siwezi nikakwambia jambo ambalo mimi sijalifanya ama sijalitekeleza katika maisha yangu. Kila jaribu linapokuja, ujue Mungu anakuja, linakuja na mlango wa kutokea. Mungu anaweka na mlango wa kutokea katika kila jaribu. Lakini ili kuweza kupata na ule mlango wa kutokea, inakupasa na wewe mwenyewe uwe umesimama. Inakupasa na wewe mwenyewe uwe umejikana, uwe umejitoa kwake Mungu, na Mungu atakusaidia. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Jitie moyo katika Bwana, katika yote unayopita nayo. Hii ni vita ya kiimani, Ni safari ya imani, lazima tuishinde wapendwa. Amina. Ukifungua tena kitabu cha Isaya sura ya 55, ukiangalia mstari wake wa 10 na wa 11, neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amina. Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu litatimia katika maisha yako. Huo uteka unaouona leo, Mungu anakwenda kuukomesha. Hiyo njaa, hiyo dhiki, hiyo shida, uko kukataliwa unakokuona leo, Mungu anakwenda kukukomesha. Simama mpendwa, usiache kuomba, usiache kumwabudu Mungu, usiache kufuata kanuni za Mungu, ili Mungu akaende kukutetea katika yote ambayo unapita nayo. Basi majira haya tutakwenda kuomba, Tutakwenda kuomba tukamuitie Mungu, na nitakwenda kukuongoza sala ya toba, wewe ambaye aidha umeokoka lakini ukarudishwa nyuma ama ukarudi nyuma kwa namna yoyote ile, nitakwenda kuomba sala ya toba. Lakini pia nitakwenda kuomba kwa ajili ya wewe ambaye haujaokoka kabisa, lakini leo nimekuja kukutangazia pia habari za wokovu. Amina. Uokoke, uache dhambi, ukane dhambi, uache maisha ya dhambi, umfuate Yesu. Amina. Uokoke, ukiri kwa kinywa chako, ili Mungu aweze akaingilia katika njia zako, Mungu aweze akafanya jambo katika maisha yako, na Mungu aweze akakutetea katika yote. Amina. Mungu ana haja na wewe, Mungu ana haja na roho yako, Mungu ana haja ya kukuponya. Amina. Lakini ni lazima uchague kumfuata yeye Bwana Yesu. Ni lazima ujikabidhi kwa Bwana Yesu. Yeye ni mkombozi, yeye ni mwokozi, hakuna mwingine zaidi yake. Kwa hiyo ni lazima tutoke na tuyaache yote tumfuate yeye. Basi majira haya mpendwa, wewe ambaye haujaokoka bado, karibu, ninakualika uende ukayaachilie maisha yako, ukamkabidhi Bwana Yesu maisha yako, yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika njia zako zote. Karibu leo, ninakuita leo, njoo, njoo uokoke, umkabidhi Bwana maisha yako. Utaishi katika maisha ya dhambi mpaka lini? Unajua hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Haujui hata leo ukitoka hapo nje nini kitakutana na wewe. Usisubiri ukasema nitaokoka kesho, nitaokoka kesho kutwa. Dunia imejaa dhiki, imejaa uharibifu, imejaa mambo mengi mabaya. Badilisha maisha yako leo. Hata kama katika familia yako wote ni washika dini, wote hawajaokoka, mimi ninakwambia leo okoka. Utaona faida za wokovu kwako na katika kizazi chako. Yakabidhi maisha yako, kabidhi vizazi vyako, kabidhi kila kitu ulicho nacho kwa Bwana Yesu. Yeye atakusaidia. Usiangalie watu wanaokubeza. Binadamu ana tabia ya kubeza sana. Binadamu ana tabia ya kukushusha chini sana pale ambapo unachagua lile lililo jema mbele za Mungu. Lakini nakwambia usiangalie hayo. Wewe muangalie Yesu, yeye ndiye mwanzilishi, Yeye ndiye anayekuokoa. Yesu ndiye anayeokoa maisha yetu. Muangalie yeye, yakabidhi maisha yako kwake Yesu. Kwa nini ukae katika hali ya dhiki? Kwa nini ukae katika hali ya dhambi? Kwa nini ukae katika hali ya sintofahamu? Mungu anasema ya kwamba yeye Yesu ndiye njia ya ukweli na uzima. Mfuate Yesu ambaye ni njia ya ukweli na uzima leo, ukabadilishe maisha yako. Yeye atayabadilisha maisha yako. Yeye atakusaidia katika yote, katika jina la Yesu. Basi karibu utaomba nyuma yangu katika maombi nitakayoenda kuyaomba katika jina la Yesu. Amina. Utaomba nyuma yangu. Amina. Bwana Yesu, naja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba unioshe na kunitakasa juu ya kila namna ya dhambi na uovu wote ambao upo kwenye maisha yangu. Ninakupokea Bwana Yesu leo, uingie katika maisha yangu leo. Ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Nisaidie Bwana niweze nikakuishia. Nisaidie Bwana nisirudishe nyuma tena. Nisaidie Bwana nisimame katika kweli yako, nisirudi nyuma hata kwa namna yoyote. Ninajikabidhi mikononi mwako e Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Ninakuomba unipe Roho wako Mtakatifu aniongoze katika yote ninayopita nayo, anisaidie na kuniongoza katika ile sehemu ambapo nitakwenda kukua kiroho. Naomba unipe mahali ambapo nitakuwa kiroho. E Bwana, ninakuomba unisaidie, uyaguse maisha yangu leo, unisaidie katika jina la Yesu. Nimeyakabidhi maisha yangu kwako e Bwana. Amina. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Kuokoka ni neema yake Mungu. Hongera sana kwa neema hii ya wokovu ambayo Mungu ameiachilia mbele zako, na wewe umekuwa sio mbishi, Ufanya moyo wako kuwa mwepesi kwake mbele zake Mungu, na umemkubali, umempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi nikwambie umechagua fungu lililo jema, na Mungu atakwenda kukutendea na kukutetea katika kila hatua. Mimi wacha niombe sasa, na wewe usikae kimya, endelea kumuomba Mungu, endelea kumuita Mungu, endelea kumsihi Mungu akaendelee kufanya mambo katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amina. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo ameokoka, e Bwana, na wale wote watakaookoka hata katika majira ya mbele Bwana, watakaposikia maombi haya, watakaposikia ujumbe huu, watakata shauri na kuokoka Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya wao wote katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Ninakuomba Bwana ukaturehemu. Ninaita damu ya mwana kondoo, ile damu ya Yesu ikashuke mahali hapa sasa, ikatuoshe na kututakasa, ikatuondolee kila uovu na kila dhambi na kila hila na kila utendaji kazi na zile nguvu zote za yule mwovu shetani. Damu ya Yesu ikatuoshe, damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatuondolee kila nguvu mbaya katika jina la Yesu. Nitakwenda kinyume na roho zote za uharibifu, roho za kurudishwa nyuma, roho za kufeli, roho za dhambi, kila uharibifu na kila uadui, zile roho zote kutoka kwa familia, familia upande wa baba, familia upande wa mama, familia tulizoolewa, kote kote Bwana, kila nguvu zinazotoka pande zote kwa ajili ya kuja kutupinga katika kuyaishi maisha ya kukupendeza Bwana, zote ninazipangua hizo nguvu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninapangua kila uharibifu katika njia za watoto wako, katika njia zetu za maendeleo, katika njia zetu ambazo Bwana umeziweka mbele yetu ili tukaende kutembea na kuweza kufika katika hatima zetu. Ninapangua vizuizi vyote tulizowekewa katika hatima zetu. Ninapangua roho za uharibifu, napangua roho za kushindwa, ninapangua roho za dhambi, napangua kila nguvu mbaya, nateketeza na kuharibu yale yote mabaya, ninateketeza na kuharibu kila nguvu mbaya, zile roho zote za kurudisha nyuma, zile roho zote za kutaka kuleta uharibifu wa namna yoyote, ninapangua, ninasambaratisha sasa katika jina la Yesu. Ninavuruga kila mpango wa giza, ninavuruga kila mpango wa giza, ninavuruga kwa damu ya Yesu, ninasambaratisha katika jina la Yesu, ninavuruga kwa damu ya Yesu, ninasambaratisha katika jina la Yesu, ninavuruga kwa damu ya Yesu, ninasambaratisha. Imeandikwa, mkataeni shetani na hata mpingeni shetani na hata wakimbia. Ninakupinga shetani na kazi zako zote, ninaharibu mipango yako yote unayoipanga dhidi ya maisha yetu. Ninapangua kazi zote za ibilisi shetani katika jina la Yesu. Ninapangua kila uharibifu unaopangwa, roho za mauti, roho za vifo, roho za vifo vya mapema, roho za mauti, roho za magonjwa zote zinazoinuliwa kutoka pande zote kwa ajili ya kuja kuleta uharibifu, kwa ajili ya kuja kuleta disappointment, kwa ajili ya kuja kuleta nguvu zozote mbaya kwa watoto wa Mungu. Ninazipangua hizo roho sasa katika jina la Yesu. Ninapangua kazi zote za giza, napangua roho za uchungu, roho za kushindwa, roho za kukatishwa tamaa, ninazipangua sasa katika jina la Yesu. Ninapangua hizo kazi zote mbaya, ninazipangua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaileta damu ya mwana kondoo, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninakushinda shetani kwa damu ya Yesu, ninakushinda na kazi zako zote, ninashinda kila nguvu mbaya, nashinda hizo nguvu zote za magonjwa, ninazishinda sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninashinda sasa kwa damu ya mwana kondoo, ninavuruga kila nguvu mbaya, ninasambaratisha yote sasa kwa damu ya Yesu, ninavuruga yote sasa katika jina la Yesu. Hizo roho za kushinda, hizo roho za kufeli na kila kazi zote za giza ninazivuruga sasa katika jina la Yesu. Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kutawala. Bwana, ninakusihi ukapate kwenda kuonekana. Ninakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako, ninakabidhi kanisa lako Yesu mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala, kusudi lako likapate kwenda kutimia, viongozi kutoka kwako tukapate kwenda kuwapata. E Bwana, tunakusihi wewe Mungu ndio ukapate kwenda kutawala. Kila nguvu mbaya na kila kazi zote za giza hazitasimama katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, bali wewe Bwana ndio utakayetawala, bali wewe Bwana ndio utakayetawala katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutuongoza, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala katika mifumo na katika kila jambo. E Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kutawala. Ninainyunyiza damu ya mwana kondoo katika ardhi yote taifa la Tanzania, kwenye anga lote la taifa la Tanzania, ninainyunyiza damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, ikapate kwenda kuvunja kila nguvu za kafara, kila nguvu za makafara ya kuzimu ambayo yanatolewa, ambayo yanaendelea kutolewa kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu wa namna yoyote saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Acha damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kunena mema. Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutawala, uharibifu wa namna yoyote usipate kwenda kutimia katika jina la Yesu. Ninakuomba wewe Mungu ukapate kwenda kutawala katika jina la Yesu. Ninakuomba wewe Bwana ukapate kwenda kutawala katika jina la Yesu. Ninawapanga malaika sasa kutoka mbinguni wakapate kwenda kutanda kwenye anga lote, kwenye ardhi yote, kwenye mazingira yote, kote Bwana, kwenye kila idara katika taifa Bwana, kwenye kila idara katika kanisa, katika mwili wa Kristo, katika jina la Yesu. Mungu, ninawapanga malaika sasa katika idara zao tofauti tofauti, katika majukumu yao tofauti tofauti, wakapate kwenda kutimiliza kusudi lako likapate kwenda kutimia. Asiwepo yoyote wa kuzuia kusudi lako katika taifa, asiwepo yoyote wa kuzuia kusudi lako katika kanisa, asiwepo yoyote wa Kuzuia kusudi lako katika mwili wa Kristo. Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kutawala mwenyewe. Yesu, ninakuomba ukapate kwenda kuonekana mwenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina. Mpendwa, uendelee kukaa katika hali ya maombi, uendelee kukaa katika hali ya kuombea taifa na katika hali ya kuombea kanisa lake Yesu. Amina. Maana ni nyakati za kupita, ni nyakati tunazopita ambazo tunamhitaji Mungu aingilie kati katika kila eneo na katika kila hatua. Mungu ni mwaminifu, hakuna ambaye amemuita akamwacha akapotea. Kila aliyeliitia jina la Bwana yeye alimsaidia. Kwa hiyo hata na sisi tunavyoendelea kuliita jina la Bwana, yeye atatusaidia. Basi Mungu akubariki sana. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia uzima, ninakutamkia mafanikio, na ninakutamka katika jina la Yesu. Lolote unalopita nalo ambalo umeliona limeshindikana kabisa kwako, kwa Mungu linawezekana, na Mungu atakwenda kukuvusha, nawe utaenda ukirukaruka ukisema ya kwamba Bwana amenitendea katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa, hongera sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ameni.